Habari za weekend, mfuatiliaji wa chaneli hii ya Daily News Digital, na ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Na kwa kutumia bando lako, acha nikusogezee uchambuzi wa vifo 10 vya marais na viongozi barani Afrika ambao walifariki wakiwa madarakani. Mimi naitwa Tagato James Tagato, lakini niendelee kukukumbusha kupakua app ya TSN ambayo hiyo itakuwezesha kusoma magazeti yetu pendwa kabisa mtandaoni. Nazungumzia gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini gazeti la Daily News, Sunday News pamoja na gazeti la Sport Leo ambalo ni mahususi kwa ajili ya michezo. Sasa rais wa kwanza ni Michael Satta ambaye huyu alifariki dunia mwaka 2014 huku akifahamika kwa jina maarufu kama Cobra.
Are you all my personal dreams?
Michael Satta alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 77 kutokana na ugonjwa ambao hadi leo haujawekwa hadharani. Alifariki Uingereza mnamo Oktoba 28 mwaka 2014. Inaelezwa kuwa baada ya kuingia madarakani mwaka 2011 afya yake ilianza kuzorota, lakini watu wake wa karibu waliendelea kusisitiza kuwa ana siha njema.
Everything you know is in your mind.
Wa pili ni Meles Zenawi. Huyu alikuwa waziri mkuu wa taifa la Ethiopia. Alifariki Agosti mwaka 2012 huko Ubelgiji akiwa na umri wa miaka 52 pekee. Hadi umauti unamkuta, tayari Zenawi alikuwa ameshakaa kwenye nyadhifa mbalimbali ikiwemo urais wa nchi hiyo kwa jumla ya miaka 21. Anakumbukwa kama kiongozi aliyebadilisha mabadiliko ya kidemokrasia kwa kuingiza mfumo wa vyama vingi nchini humo. John Atta Mills ni rais wa tatu katika orodha hii. Aliingia madarakani mnamo mwaka 2008 baada ya kushinda katika uchaguzi mkuu wa taifa hilo la Afrika ya Magharibi, lakini hakuhudumu katika wadhifa wake huo, kwani miaka mitatu baadaye alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 68.
Are you all my personal dreams?
Katika kipindi chake cha urais, japokuwa ni kwa miaka michache, alifanya mabadiliko ya kimfumo hasa katika nyanja za uchumi na jamii, jambo ambalo lilimpa sifa kubwa kutoka ndani na nje ya nchi. Wanne ni Bingu wa Mutharika. Huyu ni rais mwingine aliyefariki akiwa madarakani mwaka 2012. Alikuwa rais wa Malawi ambaye alikuwa gumzo baada ya kuingia madarakani akiangusha chama chake cha awali kisha kuanzisha chama chake kipya. Vimbwanga havikumuisha kiongozi huyu wakati wa uhai wake, kwani aliondoka katika makazi rasmi ya rais kwa maelezo kuwa mizimu ilikuwa inamsumbua. Huyu bwana anakumbukwa kwa kubuni sera zilizoleta mabadiliko makubwa katika sekta ya kilimo, lakini aliponunua ndege ya kifahari kwa ajili ya matanuzi ya rais, maandamano yasiyo na kikomo yalichafua taswira ya uongozi wake. Inaelezwa kuwa kiongozi huyo alifariki kwa mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 78. Namba 5 inashikiliwa na Mariam Bacai Sanhá. Huyu alikuwa rais wa nne katika taifa la Guinea Bissau ambaye alifariki mwaka 2012 baada ya kuugua kisukari. Alipelekwa Paris, Ufaransa kwa ajili ya matibabu, lakini alipoteza maisha akiwa na umri wa miaka 64.
Are you all my personal dreams?
Inasemekana kuwa kiongozi huyu alikuwa akisumbuliwa na maradhi mara kwa mara, lakini alikuwa akiendelea kufanya kazi huku akizidiwa anakwenda kwa ajili ya matibabu. Muammar Gaddafi anashikilia nafasi ya 6 katika orodha ya viongozi waliofariki wakiwa madarakani. Huyu ni mwanamapinduzi wa taifa la Libya. Alijitangaza kuwa kiongozi wa Libya baada ya kufanya mapinduzi ambayo hayakumwaga damu mwaka 1969. Muammar Gaddafi ndiyo kiongozi aliyefariki katika miaka ya hivi karibuni na kuondoshwa madarakani kwa mtutu akiwa ametawala kwa miaka 42. Japo aliingia madarakani kwa mapinduzi ambayo hayakumwaga damu, yeye aliondoshwa kwa kuuawa na kumiminiwa risasi ndani ya bomba la mafuta alilokuwa amejificha katika mji wa Sirte ambao ulikuwa umechakazwa kwa mapigano. Lakini kabla ya kutiwa mikononi mwa wapiganaji hao, Gaddafi kwa huzuni alihoji na kuwauliza, nimewafanya nini? Lakini jamaa wakaamua kummiminia risasi. Umar Musa Yar'Adua ni kiongozi wa 7 katika orodha ya viongozi 10 waliofariki wakiwa madarakani. Yar'Adua alikuwa rais wa Nigeria ambaye baada ya kuchaguliwa mnamo Aprili 2007 afya yake ilianza kuzorota kabla ya kuaga dunia mnamo mwaka 2010 na kumfanya kutawala kwa muda wa miaka 3 peke yake.
Are you all my personal dreams?
Kiongozi wa 8 ni João Bernardo Vieira. Huyu alikuwa ni rais wa Guinea Bissau ambaye alifariki mwaka 2009 baada ya kuuawa nchini mwake akiwa na umri wa miaka 69.
Huyu bwana alitawala kwa jumla ya miaka 31. Mwaka 1978 alikuwa waziri mkuu wa taifa hilo, na baada ya kuona madaraka ni matamu alijiongezea mwaka 1980 kwa kupindua serikali na kuwa rais. Hata hivyo, taifa hilo lilitumbukia katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, lakini alichaguliwa baada ya vurugu na kutawala kwa miaka mingine minne. Kiongozi mwingine aliyefariki akiwa madarakani ni Omar Bongo, ambaye yeye anashikilia nafasi ya 9 katika orodha hii. Wakati mwingine wa Tanzania hupenda kujitambulisha kama Wabongo, lakini haina maana Omar Bongo ambaye alikuwa rais wa Gaboni ni Mtanzania. Bongo ni miongoni mwa watawala waliofia madarakani. Huyu alitawala kwa miaka 42 mfululizo. Kifo chake ndicho kilichotamatisha uongozi wake mnamo mwaka 2009 mara baada ya kuugua kansa ya tumbo. Juhudi za kuokoa maisha yake huko Barcelona nchini Hispania zilishindikana, pamoja na watu wake kueleza kuwa walikuwa wakiishi katika umaskini wa kutupwa. Bongo alituhumiwa kujikusanyia mali nyingi, huku hazina yake benki ikiwa haina mfanoe. Lassana Conte, huyu ni rais wa 10 anayetufungia orodha yetu ya viongozi 10 waliofariki wakiwa madarakani barani Afrika. Conte alifariki mwaka 2008 kwa ugonjwa ambao hadi sasa haujawekwa bayana. Aliitawala Guinea kwa miaka 24 na alifariki akiwa na umri wa miaka 74. Kutoka Aprili mwaka 1984 hadi umauti unamkuta, Conte alitawala kama rais wa pili wa taifa hilo. Pamoja na afya yake kutokuwa imara, huku akiwa anakwenda nje mara kwa mara kwa ajili ya matibabu, hicho hakikuwa kikwazo kwake kushinda uchaguzi mkuu wa vipindi vitatu mfululizo. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News.